Linalompendeza Bwana. Haleluya. Yeah. So naona neno la Mungu ni pana na ni tamu sana. Yes. It's not about money, not about gold and silver. It's about how you commit yourself to the Lord na kumpenda katikati ya wiki. Kumpenda katikati ya make sure I shared with the brethren wiki hii nikasema kila kitu kinafanyanga watu warudi nyuma, Wakristo warudi nyuma. Kila kitu kinafanyanga mtu anapenda Mungu lakini anarudi nyuma. Ni moja tu, si ati apende Mungu, anapenda Mungu lakini anaona ameboeka, hataki story na hataki. Kila kitu hufanya watu warudi nyuma ni roho zao zinakuwa na utupu, hakuna kitu cha Mungu kiko ndani yao kinawanenea. Na kwa sababu roho ya mwanadamu, nafsi ya mwanadamu, the soul of a man haiwezi kuwa empty, ni lazima iwe occupied na kitu, unless you are actually dead. Praise the name of Jesus. Unless we are biologically dead, ile kufa ile kabisa, mind yetu ifanyi kazi, we are pronounced dead by a doctor. Ni lazima katika moyo wako kuwe na kitu kinakuongelesha at any given minute, at every given second, at every given hour, at every given week, month. Ni lazima hata saa ile ninakuongelesha kuna kitu kinakunenea ndani yako. Aidha kusema hiyo kitu pastor anasema ni ukweli, ama nitachunguza zaidi, ama kwa maindi yako inaweza kuwa uko hapa, lakini pia iko mahali pengine. As long as uko kwa hii mwili, ni lazima your soul iweze kuwa imenyamaza, ni lazima ikuwe active. Sasa huwa inategemea iko active kuhusu nini. Bwana asifiwe. Now, kama your soul ama nafsi yako na nafsi yangu itakuwa occupied na the fears of this world, anxieties, nitakula nini, nitavaa nini, shule watoto watarudi aje, sijapata school fees, bado tu wiki moja. Sasa hivyo ni mtu anafikiria peke yake. Hata saa nyingine unafua nguo, lakini unasema bado wiki moja sijapata pesa ya school fees, nitafanya nini? Nitafanya nini sasa? Ile chama sijatoa bado, sijaenda nyumbani kuona wazazi. Hizo fears hazikosangi ndani ya mtu, na zikiwa ndizo nyingi ndani ya mtu, ndizo nyingi ndani ya mtu kuliko neno la Mungu, kuliko neno la Mungu. Neno la Mungu liko 1%. Sasa ni rahisi uone unarudi nyuma bila wewe kujua. Haleluya! Ni rahisi, si mtu hiyo kurudi nyuma, mtu aonaje? Ni kama unaona vile unaweza teleza, maybe uangushwe na ganda la ndizi uanguke pa, watu wasema hey, pole pole mama, umeanguka. Kuanguka kiroho sio hivyo ati pa, ni ujuaji, hata ujuaji. Mwenye alikuwa anasoma Bible unafurahia, siku hizi ufurahii. Mwenye alikuwa anaisifu Mungu kwa nyumba akifanya kazi, siku hizi hasifu. Mwenye hangelala bila kusikia himizo, siku hizi hana hiyo. Mwenye alikuwa anapenda watu wa Mungu, siku hizi inakuwa hizo fears, kwa sababu emptiness of the heart, hiyo empty heart ambayo haina neno la Mungu ndani yake. Ikikosa neno la Mungu ndani yako, ukikosa neno la Mungu ndani yako, nikikosa neno la Mungu ndani yangu, hata kama mimi ni mhubiri na sina neno linaninenea katikati ya wiki, ni lazima mind yangu itakuwa occupied na mawazo sio mzuri, whether I like it or not. Bwana asifiwe. Whether I like it or si mnaonanga kuna watu wamefungwa jela Kamiti, lakini wanakona watu kwa simu, simu zinasema sijui nini, mtoto wako amefungiwa, amefukuzwa kwa sababu ya school fees, tuma kwa hii namba.
Na amefungwa Kamiti, amefungwa maisha, lakini ameaccess simu, mind yake bado haijawaza aseme, nimekuja kwa hii jela, Mungu nisaidie tu, hii kitu limeleta kwa hii jela hii, Mungu nisaidie iondoke. Bado kwa hiyo kifungo, bado amefungwa, so bado anakuwa conman wa kukoni watu magome, kwa sababu roho yake inakuwa occupied na neno la Mungu, hata kama linahubiriwa huko jela, bado tu. So the only remedy ya kufanya tukue free ni neno la Mungu liwe kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Nani anajua hicho kifungu kinasema acheni neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu, kwa nyimbo na tenzi za rohoni na zaburi. Nanyi mkimwimbia wimbo ndani ya mioyo yenu. Nani anajua huo mstari? Yule atajua nitampa zawadi. Usiangalie simu, please. Usiangalie simu. Usiangalie simu. Ukiniambia napatia kaka zawadi. Usiangalie simu. Pale nyuma, Tony,
Jaribu.
jaribu.
Colossians 3:16.
Good. Tumpige makofi. Soma. Yes, karibu karibu zawadi yako mpendwa. Zawadi ni zawadi. Sema Colossians chapter 3 verse 16. Tusomewe, tusomewe.
Nasema hivi, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
Aha. Neno la sasa, unajua sasa vile nimekuuliza na Tony akapata zawadi. Aki hufai kusahau. Hufai kusahau. Colossians 3, hiyo nimesema sema John 3:16.
16.
Sasa unaweka tu jina Colossians. Hiyo ndio si John 3:16 watu wanajua. Sasa siweke tu Colossians 3:16.
Yes.
Aha, neno la Mungu,
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu
neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu
katika hekima yote,
katika hekima yote,
mkifundishana na kuonyana
mkifundishana na kuonyana, mkifundishana na kuonyana, mkifundishana na kuonyana. Aha, kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni,
kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Ukuwe na kawimbo ndani ya roho yako. Whisper a song in your heart. Kama mimi kuna kitu hunisaidia katikati ya wiki, I have a song I whisper in my heart every time. Najua when you are whispering a song, you can actually sing that song. Mtu atasikia ukiimba, but you are singing in your heart. Hiyo kitu inanisaidianga sana kutembea na hekima ya Mungu na neno la Mungu ndani yangu. Wacha kuwa mtu wa kuzubaa tu, umekaa mahali kwa stage umezubaa, kichwa iko empty, haina lolote. Whisper a song of praise in your heart, kwa sababu ukioccupy roho yako na wimbo wa sifa ndani ya moyo wako, hautampatia shetani nafasi. Hiyo peke yake unaweza 10 nil, 10 nil. Na hakuna mtu hapa anaweza niambia hana wimbo anapenda moyoni mwake. Hakuna. Hata wewe kuna wimbo unapenda, ungetaka tusikie hapa kwa simu ikichezwa. Hallelujah. So my heart and your heart ndio tupate kuwa washindi kama vile tumeahidiwa ushindi. Hai, lazima ni lazima tuwe. Usikubali roho yako iwe inachangachanga kwa mawazo, inakusumbua. Juu hata ukijisumbua hautajiongeza lolote. Okay, ni kweli hakuna school fees. Sasa utafanya nini kama hakuna? Kuliko ushinde kufikiria hayo, mwambie Bwana, asanti, hata kama sina hizo, angalau umenipatia mtoto. Ninahangaikia kuhusu huyo school fees, na kuna mtu ambaye ni tasa, hapatangi mtoto. Mimi nakushukuru Bwana, thank you Lord, asante kwa sababu neno lako linasema umenipatia mahitaji yangu yote, ninayapokea kwa jina la Yesu. Sasa umeshinda hiyo mawazo ya kujihurumia na kujishika kama hiyo. Bwana asifiwe. Sisi huwa tumeshinda, ni vile huwa hatujui. So Bwana awabariki sana. Tuko kwa Romans chapter 11 verse 26 na tumalizie hadi 33. Tuendeni hapo kwa somo letu la leo.
Si tuliachia 25? Yeah. So hiyo Colossians 3:16 sioni kama kuna mtu mwingine atawahi kusahau. Romans chapter 11 tuliwachia, tulisoma mpaka 25 na tukademonstrate na viti hapa vile ambavyo Mungu ametupendelea. Sasa katika somo letu la leo tunamalizia. Leo naona tukimaliza. Leo tunamaliza wapendwa, ni only 9, how many verses? 26 to 33, or very few. 10, only 10 verses. Tunamalizia hapa. Katika somo letu la leo tunaposoma, kichwa cha somo letu ni watu wote wameingia katika uasi ama makosa ama dhambi. Wote wameingia katika uasi ili rehema za Mungu zipate kuonekana. Brother Tony, uandike hiyo. Wote wameingia katika uasi, wote wameingia katika uasi ili rehema za Mungu ziwafikie wote. Andika ziwafikie wote. Wote wameingia katika uasi. Uasi ni kusema kutotii, kutotii Mungu. Wote wameingia katika uasi ili rehema za Mungu zipate kupatikana. Bwana asifiwe. Sema rehema za Mungu zipate kupatikana kwa wote. Yeah. Rehema za Mungu, hiyo ndio somo letu la leo. Watoto wa Mungu, kama tujasoma, nataka tupate kuelewa kwamba tunaingia mbinguni kwa rehema za Mungu. Tutaingia rehema mbinguni kwa rehema za, sio kwa sababu ya vile sisi ni watu wazuri, na nyinyi mnajua hivyo. Ni rehema tu na neema za Mungu. Rehema ni kusema huruma inayopita kiasi, huruma kubwa sana. Hakuna mtu ataingia mbinguni aseme I really deserve to be in this place. Jesus, you can see I really deserve to be in this place. I was such a very good man. Mimi nilikuwa mtu mzuri sana, ndio maana niko hapa. Hakuna atakayesema hayo. In fact, tutamuona Yesu vile alivyo na tutaona tulimkosea. Kusema tu kweli, tutamuona Yesu na uzuri wake na utakatifu wake, vile alivyo mzuri na mpole na mnyenyekevu na mwenye upendo mwingi, na tutainama tu mbele yake kuona we do not even deserve to be before you, Lord. We do not even deserve to be before you, Lord. So katika somo la leo tutaona ilibidi wana wa Israeli wakaushwe mioyo yao, kama vile tumejifundisha mwezi mzima. Walikaushwa mioyo yao ili watu wa mataifa ambao tulisema tabia moja watu wa mataifa ni waabudu wa miungu na waabudu wa sanaa na wasiomjua Mungu wa kweli, sio? Au watu wa mataifa wapate rehema, wapate kuingia katika wokovu, ili hawa wengine wake wawe waasi pia, kama vile watu wa dunia walivyo waasi, ama watu wa mataifa walivyo waasi, ili wote wapate kupata ile rehema. Bwana asifiwe. Mnajua kama hawa watu wake wasingelikaushwa moyo, kama asingeliwakausha mioyo wakose kuamini, hata wakiona muujiza wa Yesu hawamwamini. Imagine hata siku ile Yesu alikamatwa na askari kwenda kuuawa msalabani, Petro anachukua upanga, anakata.
Mmoja wa wale askari sikio, na Yesu anachukua lile sikio lililoanguka anarejesha kwa yule askari, na hiyo peke yake si ilitosha waseme enyewe hii tunafanya si mzuri. Sio ile mtu ambaye ako na akili ziko tu sawa, si amewacha tu, ameona muujiza, huyu mtu anaenda kumshika, amechukua sikio la mtu limekatwa na akawekelea likarudi tu bila kushonwa na daktari wala nini. Lakini bado baada ya kumponya yule, kurejesha lile sikio, bado alimfunga kamba akamwambia tuende mbele. What kind of unbelief is that? Hata kama mtu aamini Mungu, hiyo ni kiwango gani? Si unaona kuna nguvu ambazo zilifanya wafanye yale waliyafanya. Ndio Bwana anasema wasamehe maana hawajui wafanyalo. So walikaushwa mioyo ili wahesabiwe kuwa wote ni wenye makosa. Hawa wana wa Israeli waliomtesa Yesu na kumsulubisha Wayahudi, ili wote wahesabiwe kama wenye makosa, wasijione ni watu very special, na kama jinsi hawa watu wa mataifa pia walivyohesabiwa ni wenye makosa kwa ibada za sanamu na aina yote ya matambiko ya giza. Yaani hawa wa mataifa wawe wakosaji na hawa watu wa Mungu pia wawe wakosaji kwa kutoamini, ili watu wote wahesabiwe kwamba ni wakosaji wanaohitaji rehema za Mungu. Please, tunaelewa wote, hakuna yule mzuri. Okay, tusome verse 26. Tuanzie 11:26. Our brother start.
Warumi 11 mstari wa 26. Hivyo Israeli wote wataokoka.
Si hapo ndio tulimalizia? Israeli wote
Wataokoka.
Okay, wataokoka wakati gani? Wakati watu wa mataifa wote, mtu wa mataifa wa mwisho atakapoamini, macho yao yatafunguka, wataokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nipe kifungu cha Biblia kinachoonyesha wataokoka katika unabii wa Zakaria. Nimwambie ni Zakaria. Nipe mstari na mlango, nipe zawadi. Usiangalie simu. Kitabu cha kinabii kinachosema wataokoka kwanza, watalia machozi mengi kama jinsi mtu anavyolilia mzaliwa wa kwanza. Acha nimpe Eunice leo. Eunice, jaribu. Amen. Tupe dada yetu, tupe. Kuja utupe soda yako, ndio soda yako. Zakaria ngapi? Siwasikii. Amesema Bwana akubariki. Zakaria ngapi?
12,
Verse
10.
Zakaria? Siwasikii. Nasikia watu wawili. Zakaria, tuanze pamoja. Zakaria chapter 12 verse 10 through. Please, have you written it down?
Yes.
Hiyo prophecy inaandika hapo, haijawahi timia, haijawahi timia. Hiyo itawahi kutimia wakati watalilia Bwana kama mtu anavyolilia mzaliwa wake wa kwanza.
Wa kwanza.
Hiyo wokovu yao itakuwa kama hii yetu ya kuambiwa, inua mkono kama umesikia neno. Kila mtu atamlilia Bwana na roho inamtoka kama mtu anaomboleza mzaliwa wake wa kwanza ameenda. Na katika nyumba ya Daudi watalia, na wanawake wa Daudi watalia, yaani nyumba ya mfalme. Katika nyumba ya kuhani Nathan watalia, na wake zake watalia. Katika nyumba yote ya watu wote wa Israeli watalia, na wake zao watalia. Si tulisoma hayo yote?
No.
Yeah. So Israeli yote itaokoka.
Itaokoka
Endelea kusoma. Hivyo Israeli wote wataokoka
kama ilivyoandikwa,
kama ilivyoandikwa. Tumesema hayo ilivyoandikwa na dada yetu Eunice ametukumbusha imeandikwa wapi. Niliwaambia mkiona mahali pameandikwa kama ilivyoandikwa, mnaangalia mahali ilipoandikwa kwa Agano la Kale. Aha, endelea kusoma.
Mwokozi atakuja kutoka Sayuni,
Mwokozi atakuja kutoka Sayuni,
atamtenga Yakobo na masia yake.
atamtenga Yakobo na Masia wake. Yakobo ni nani? Ukisikia akamtenga Yakobo, Yakobo ni nani kwa jina lingine? Ukisikia Yakobo kwa Biblia, Yakobo ni jina jingine la good. Jipigie makofi. Jipigie makofi. Atamtenga Yakobo. Yakobo ni Israeli. Atamtenga, atamweka Yakobo, yaani Israeli, kando na Masia. Masia hapa ni nani? Masia ni, ukisikia jina Masia inamaanisha nini? Mpakwa mafuta aitwaye yeye. Masia ni kusema mpakwa mafuta, yaani yule tu awezaye kuondoa dhambi za ulimwengu. So Bwana atamtenga Yakobo Israeli na Masia wake. Masia wa Yakobo Israeli ni Yesu. 27.
27. Na hili ndilo agano langu nao nitakapowaondolea dhambi zao.
Na hili ndilo agano langu nao nitakapowaondolea dhambi zao. Nani wanazungumziwa? Yakobo ama Israeli, wataondolewa dhambi zao zile walizofanya za kutomwamini Yesu, wataondolewa hiyo dhambi. Na Mungu ameahidi kwamba atawaondolea dhambi, makosa na dhambi, akanena maagano, akaandika kama anavyonena maandiko, tutasoma kwamba hawa watu kuna wakati watageuka wote, sio kikundi cha watu, taifa mzima la Israeli limpende Mungu bila kuhubiriwa na mtu. Unaona vile tunakuja kuhubiri ndio watu waamini. Kila mtu Israeli ataamini bila kuhubiriwa na kila mtu. Imagine kama Kenya mzima watu wakiokoka bila mtu yeyote kuhubiri, Kenya mzima. Kwa hivyo ploti tunaishi kuanzia floor, ground floor mpaka juu, watu wote ni Wakristo. Wenye wanaishi single, wenye wanaishi double, wenye wanaishi kwa vibanda, kila mtu ameokoka bila kuhubiriwa na mtu. Siku zinakuja, asema Bwana, Israeli wataniamini bila mtu yeyote kuwahubiria, kwa sababu anasema nitaandika agano langu nao nitakapowaondolea dhambi za 28, 28.
28. Basi kwa habari ya Injili wamekuwa adui kwa ajili yenu.
Kwa ajili ya Injili tunayohubiri, Israeli ni adui zetu kwa sababu ya yetu. Wamekuwa adui wa Mungu, yani wamekuwa adui wa Mungu kwa sababu yetu. Niliwaambia hivi wapendwa, ukienda Israeli na Bible, tukupatie tikiti, tukuchangie dada Janet, tukwambie dada Janet, tukupeleke Jomo Kenyatta International Airport. Ukiwa na dada basi mwende mhubiri kule Israeli. Na mwende na mtu kama Irina hapa, tuwalipie ndege na tuwapatie Biblia mhubiri. Mtaenda kuhubiria watu, watakuwa naangalia kama nyinyi kichwa yenu si mzuri. Na huko ndipo Yesu alizaliwa, na huko ndio Jordani iko, na huko ndiko Nazareti iko, Bethlehemu ile tunaisoma tunatamani kuiona iko huko, lakini hawataamini. Kwa hivyo mtapata kuaibika tu. Heri tuhubiri na nyinyi huku tu kwetu, kwa sababu yenu wamefanyika kuwa maadui wa Mungu. Read again hiyo verse 28.
28. Basi kwa habari ya Injili wamekuwa adui kwa ajili yenu.
Wamekuwa adui wa Mungu, yani kwa ajili yetu. Kwa nini? Ili sisi tupate kuokolewa.
Kuokolewa.
Aha, bali
Bali kwa habari ya kule kuchaguliwa wamekuwa wapenzi kwa ajili ya baba zetu.
hata kama ni maadui zetu kwa kutosikia, tuwaambie maneno ya Yesu, ni maadui wa Mungu, hawasikii, lakini bado wamekuwa wachaguliwa kwa ajili ya baba zetu, wamekuwa wapenzi kwa ajili ya baba zetu, wamechaguliwa. Hata kama ni maadui kwa ajili ya Injili, hatimaye kwa sababu Mungu aliwachagua tangu mwanzo, atawarejelea tena. Kwa hivyo wamekuwa wapenzi kwa ajili ya baba zetu. Tunaposema baba zetu, tunamaanisha baba wale wa imani, Abrahamu na Isaka na Yakobo. Wamekuwa wapenzi wa Mungu kwa sababu ya baba zao walikuwa waaminifu kwa Mungu, Ijapokuwa wenyewe wamekuwa adui wa Mungu kwa kutoiamini Injili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna siku Mungu atarejesha roho za baba zao wale wa imani, roho ya Abrahamu na roho ya Isaka na roho ya Yakobo. Bwana atasababisha roho za hao mababa zao wa imani ziwaingie hawa wana wa Israeli, wapate kufunguka macho, waseme, oh, tulikuwa na Abrahamu baba wa imani, tulikuwa na Isaka baba wa imani, tulikuwa na baba yetu Yakobo. Yaani atarejesha roho za wazazi kwa watoto waliomkataa. Bwana asifiwe. Atarejesha mioyo ya wazazi kwa hao waliomkataa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu weka kidole yako, enda katika John chapter 1. John chapter 1. Let us confirm that word. Mungu atarejesha roho za wazazi kwa hao waliomkataa, watapata kurejeshewa tena, ili wapate kuwa si adui wa Mungu, bali wapenzi wa baba zao hao walioenenda. Angalia Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza, John chapter 1, John chapter number 1. Are you there at John chapter number 1?
Yes.
Okay. Aha. The point we are going to find is that God is going to revert back the hearts of the children, or the fathers to the children. The hearts of the father to the children. Ili kile kilikuwa ndani ya wazazi wao kilichoibiwa kikarudi kurejelea tena. Kikarudi kurejelea tena. Kikarudi kurejelea tena kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
Thank you, Lord. Aha. Angalia Luke, not John. Luke chapter 1, not John. Luke chapter 1. Luke chapter 1. Angalia Luke chapter 1, verse, angalia verse 74 to 77. Hiyo tusome tu, maana we are just referencing, tunatafuta tu kuunga mkono yale tunayosema. Mioyo ya watoto, mioyo ya wazazi itarejeshewa watoto. Angalia Luke chapter 1, angalia verse 70, anzia 74. Please read.
Ya kwamba atatujulia sisi tuokoke mkono wa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote. Nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu,
Sasa anaongea kuhusu Yohana, ataitwa nabii wake aliye juu.
kwa Maana utatangulia mbele za uso wa Bwana, umtengenezee njia zake, wajulishe watu wake wokovu
Kuwajulisha watu wake wokovu
katika kusamehewa dhambi zao,
katika kusamehewa dhambi zao.
kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia, kuwaangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani.
Amen. Tufike hapo, tutachambua zaidi kuhusu lile linalosema ili pate kufafanuliwa zaidi. Turudi pale tulipokuwa. Himizo linalohimiza asubuhi ya leo ni kwamba watu wa Mungu watarejeshwa tena katika njia ya kweli. Watarejeshwa tena katika njia ya kweli. Haya, tuko verse 28. Basi kwa habari Romans 11:28. Basi kwa habari ya Injili wamekuwa adui kwa ajili yenu, bali kwa habari ya kule kuchaguliwa wamekuwa wapenzi kwa ajili ya baba zetu. Verse 29.
29. Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake.
Karama za Mungu hazina majuto wala.
Mwito wake.
Hiyo ni kusema hivi, Mungu akikupatia karama, karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Mungu akikupatia karama, hatajuta kwa nini alikupatia karama, anakupatia tu. Kiingereza tunasema the gift of callings of God are without repentance. Kama vile Mungu alisema atawasamehe na ni watu wake, hata kama walimkosea, karama ya Mungu haina majuto. Mungu hatajuta kwa nini hawa watu nilisema ni watu wangu. Karama za Mungu hazina majuto ndani yake, hata kama, kwa sababu yeye mwenyewe alisema hawa watu wataitwa watu wangu nami nitaitwa Mungu wao. Hata kama waliasi ama wataasi, karama ya Mungu ndani ya kusema kwamba watu hawa ni watu wangu na mimi ni baba yao haitaondoka hivyo alivyosema. Na niliona leo kuna watu Mungu aliwapatia karama hata ya uponyaji, lakini wanakuwa watu wakora na wajanja, lakini bado wanaweza kukuombea upone, kwa sababu karama ya Mungu haina majuto. Kwa sababu kuna siku mtu fulani alikuwa mtu mzuri, mwaminifu, mcha Mungu, na Mungu akasema mtu huyu nitafanya karama juu yake anitumikie hata kwa karama ya uponyaji. Sasa huyo mtu, mtumishi huyo akapewa karama ya kuponya watu, akiwekelea mkono juu yako unapona immediately, ama akisema pona katika jina la Yesu unapona. Lakini leo hii ijapokuwa yuko na hiyo karama, hatembei katika njia za Mungu, lakini akiomba mambo inafanyika tu, mpaka watu wanasema, mbona watu wanasemanga huyu mtu ni mbaya, na ndio unaona vile ana nguvu na roho wa Mungu. Si kwamba huyo mtu anatembea kwa njia ya kweli, maana tunda la Roho halionekani, lakini karama, maana karama ya Mungu haina majuto, inaonekana tu akiponya watu. Bwana asifiwe. Ili neno la Mungu litimie linalosema katika Mathayo 7:21, watasimama watu mbele za Mungu wakisema, Bwana, kwa jina lako tulifukuza pepo na tulitoa unabii na tukaponya wagonjwa. Naye akasema, ondokeni kwangu, mimi sikuwajua. Kwa sababu mtu anatumika kutoa unabii, mtu anatumika kuponya watu wagonjwa, lakini hana tunda lolote la Roho la kudhihirisha huyo Yesu. Bwana asifiwe. Unaona wapenzi wa Mungu, afadhali ubaki na tunda la Roho hata kama huna karama yoyote ya rohoni, ya uponyaji, unabii, kusema na ndimi, kutafsiri ndimi, kuponya wagonjwa, hizo kujua mioyo ya watu inavyofikiria. Heri ukose hayo, lakini ndani yako upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi ikue. Hizo ni tunda la Roho. Tunda la Roho hizo tisa, at least pata hiyo, kwa sababu tunda la Roho ndilo linafanya watu wengine waseme, Kama huyu mama aliokoka, wenyewe Mungu huokoa na mimi nitaokoka. Hilo ni kitu inaonekana ndani yako tu bila wewe kufanya lolote. Kama huyu mzee aliokoka, enyewe Mungu yuko na yeye huokoa watu. Kulingana vile tulikuwa tunajua huyu vile alikuwa, Mungu yuko. Hata kama sijamwamini, enyewe Mungu yuko. Kwa sababu kile kinatoka ndani yako, uaminifu, tunda la uaminifu linafanya watu wengi wamtamani huyo Mungu wa kweli. Kitu ambacho kitafanya watu waingie mbinguni sio karama za Roho, ni tunda la Roho. Kwa hiyo karama ama karama za Mungu hazina majuto. Ni kusema hata kama unatembea na ujanja na uko na karama ya unabii, unaweza toa unabii tu na unaingia kwa pombe unakunywa, lakini uko na unabii. Maana kile ambacho Mungu aliweka ndani yako hata kunyang'anya rahisi, utaendelea tu kutoa unabii, lakini wewe mwenyewe unaenda kwa giza, unaenda kwa moto. Si unaona hawa watu wa Mungu wanafanya vile wanavyotaka kule nyikani, wanafanya vile wanavyotaka. Ni watu wa Mungu wamewachagua wana wa Israeli, lakini wanawaza mabaya, wanafanya kila tendo la kuchukiza Mungu, lakini Bwana anawapenda tu, maana karama za Mungu hazina majuto. Twende the next verse 20, 20, 30.
30.
Kwa maana
Kwa maana kama ninyi zamani mlivyomuasi Mungu, lakini sasa mmepata rehema kwa kuasi kwao.
nyinyi watu wa mataifa zamani. Sasa ikisema zamani inamaanisha hivi, Roho wa Mungu anaamini ulishabadilika, wapendwa, ushabadilika. Biblia ikisema zamani mlikuwa waasi, kwa maana kama ninyi zamani, ni lazima uwe na zamani yako ile uliishi katika njia ya tamaa za dunia hii. Zamani mlipomwasi Mungu. Swali ni hili, mpenzi wa Mungu, leo je, unaendelea kumwasi Mungu? Sema zamani nilimuasi Mungu.
Zamani mlimwasi Mungu,
Si unaona jina zamani ni kwako, ili kuweka mkazo kwamba sio hivyo ulivyo siku ya leo. Yeah. Zamani niliishi dhambini na dhambi ilisumbua roho yangu, kwa kweli sikuwa na tumaini kuendelea na sikuwa na tumaini la kuendelea na kuishi zamani. Sasa maneno ya zamani haifai kutajwa kwako leo, maana hiyo ni maisha uliishi zamani. Mtu mbaya na aache njia yake mbaya, Isaya anasema, Isaya 55, mtu mbaya na aache njia zake mbaya, amrejelee Bwana. Kama ulikuwa mtu mbaya, acha njia zako mbaya, umrejelee Bwana. Huwezi endelea na Bwana na unaendelea na njia zako mbaya. Ni lazima kuwe na kitu kinaitwa zamani kwa maisha ya Kristo. Zamani ukiangalia useme, oh, zamani nilikuwa kipofu zamani, sikuona, Bwana akanifungua macho. Nilikuwa sioni, Bwana akanifungua macho. Thank you Lord. So anasema verse 30, kwa maana kama ninyi zamani mlivyomwasi Mungu, lakini sasa, endelea kusoma Francis, lakini sasa
lakini sasa mmepata rehema kwa kuasi kwao.
mmepata nini?
Rehema.
Kwa kuasi kwa nani? Wana wa
Israeli.
tumepata rehema. Kwa hivyo wasingeliasi wana wa Israeli, hatungelipata rehema. Ni lazima mtoto wa kwanza atumwe dukani akatae, ndio wewe ambaye ni wa jirani upate nafasi ya kutumwa ukubali. Mtoto wa nyumba ametumwa na mama, nenda pale dukani akaninunulie sabuni ya kufua nguo, amesema siendi. Mama amegeukia jirani, mtoto kijana kuja, enda kwa duka pale unibaie sabuni ya kipande na omo, na kakakimbia nafika toto kako. Huyu wa nyumbani amezuiwa ili mgeni apate rehema. Hivyo ndivyo inamaanisha, mgeni anapata rehema.
So walikaushwa moyo wakawa watu wasiotii wazazi wao, mzazi wao Mungu aishie, ili sisi wa mataifa tupate rehema, kwa sababu bila rehema hakuna mtu awezaye kuokolewa.
Kuokolewa.
Kitabu cha 1 Peter 2:10 kinasema, 1 Peter 2:10 kinasema, maana hatukuwa watu, sasa tumefanyika watu. Tulikuwa bila rehema, sasa tumepata rehema. 1 Peter 2:10. Andika tu. Tulikuwa sisi sio watu, tumefanyika kuwa watu. Tulikuwa bila rehema, tulikuwa bila rehema, yaani hatuhesabiwi tunaweza fanya lolote, lakini sasa tumepata rehema. Tuishi kama watumishi wa Mungu. 1 Peter 2:10. Bwana asifiwe. Yeah. So hatukuwa na watu wa mataifa, hawakuwa watu wa rehema, kwa sababu ni watu wa kuabudu. Mtu ambaye ni mwabudu wa sanamu hana rehema, hakuna huruma ya Mungu juu ya mtu kama huyo. Mtu wa kupigia mlima magoti na kusema Mungu, mlima ni Mungu wake, hakuna rehema ya Mungu ilikuwa juu ya mtu kama huyo. Mtu mwenye kufunga hirizi anasema hirizi ni Mungu wake kiunoni, hakuna rehema ya Mungu juu ya mtu kama huyo. Mtu wa kutengeneza mchongo wa mawe ama matope ama mbao ama kuni na kuinamia mchongo, hakuna rehema. Bwana anasema mtu huyo ni heri afe. Hakuna rehema ya Mungu kwa mtu kama huyo. Tulikuwa bila rehema, lakini kwa kukataa wana wa Mungu, kumtii Mungu, tukapata ile rehema, tupate kukubalika. Bwana asifiwe. That one.
31. Kadhalika na hao wameasi sasa, ili kwa kupata rehema kwenu wao nao wapate rehema.
Kadhalika na hao wameasi sasa, wameasi sasa. Si tulisoma hata leo wameasi. Bwana asifiwe. Tulisoma kwamba hata torati inaposomwa kwao, torati inaposomwa kwao, kuna pazia lililo katika macho yao hawapati kuamini. Hata torati, yani kitabu cha zamani kikisomwa kwa wana wa Israeli, hata leo, hata usiende kuongea kuhusu mambo ya Yesu, uongee kuhusu kitabu chao, hata leo hawaamini, maana Mungu amewafunga wote. Amini. Kadhalika na hao wameasi sasa, wameasi hata sasa, ili kwa kupata rehema kwenu, kupata rehema kwetu sisi watu wa mataifa, wao pia wapate rehema. Tuko pamoja watu wa Mungu? Swali ni hili, kwa hiyo mstari, kati ya wana wa Israeli na sisi watu wa mataifa, ni nani walipata rehema kwanza? Kulingana na huo mstari tumesoma. Yes, Eunice. Watu wa mataifa. Amen. Yes. Ulikuwa useme hivyo. Kwa hii mstari, kulingana na hii mstari, naongea kuhusu hii mstari tumesoma. Ndugu Francis. Cecily, can you be able to see that? Who amongst the two obtained mercy first? According to the scripture of Romans 11, that one. Hebu usikie tena. Kadhalika na hao wameasi sasa. Sasa wameasi, hawasikii, ni vichwa ngumu, hawataki neno la Mungu. Hata ukiwasomea Torati hawasikii. Si tulisoma hayo katika 2 Corinthians chapter 3 verse 14. Tulisoma hayo. 2 Corinthians, it was 2 Corinthians 3 14 to 15. Tulisoma hayo. Hawasikii hata sasa. Go there very fast, my brother. 2 Corinthians chapter 3 14 14 to 16. Hata sasa hawasikii. Kwa nini hawasikii? Ili sisi kwanza tupate rehema, sisi wasiohesabika wenye haki, watu wa mataifa tupate rehema kwanza, ndio wao pia wapate hiyo rehema tena. Sasa watu wa kwanza kupata rehema ni watu wa mataifa. Soma hiyo 2 Corinthians 3:14.
Nasema hivi, ila fikra zao zilitiwa uzito,
Ila fikira zao zimetiwa uzito,
kwa maana hata leo hivi
kwa maana hata leo hivi, hata leo hivi. Can you see that? Hata leo hii.
yes, hivi Wakati lisomwapo Agano la Kale,
Aha. Wakati somwapo Agano la Kale,
utaji huo huo wakaa,
utaji huo huo ama kizuizi hicho hicho chakaa,
yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo.
yaani wajafunuliwa kwamba hiyo upofu huondolewa katika Kristo.
Kristo.
Yaani nitaka muone hata leo inaposoma Torati huwa hawaamini. Hata leo. Hata wacha kusoma maneno ya the New Testament, hata leo kuwasomea their own book they can't believe. Go back to the text, tunamalizia Romans 11 verse 31. Kwa hivyo kadhalika na hao wameasi sasa, ili kwa kupata rehema kwenu watu wa mataifa, wao nao wapate rehema. So nani walipata rehema kwanza?
Rehema.
Ni wao ama ni sisi?
Sisi.
Wamefungiwa kwanza tupate sisi, alafu waingizwe baada.
Baadaye.
Ni hivi, niwape mfano mzuri, eh? Niwape mfano mzuri.
Naam.
Simple. Mfano kimwanadamu lakini ifanye sense. Sasa wewe uko na mtoto kwa nyumba na kuna watoto wawili wageni wamekutembelea. Okay?
Yes.
Watoto wangapi?
Wawili.
Wawili wamekutembelea. Na uko na mtoto wako umpendaye sana. Okay? Na uko na ndizi mbili. Uko na ndizi mbili?
Mbili.
Ndizi mbili?
Mbili.
Ndizi mbili tu. Na hutaki kuonekana wewe ni mchoyo kwa watoto wageni wamekutembelea. Utafanya nini ndio mtoto wako akule nyingi kuwashinda? Utaanza kupatia mtoto wako au utapatia mtoto wa jirani kwanza? Hebu tutumie chemsha bongo.
Majirani.
Mandizi ni ngapi, Irene?
Mbili.
Na watoto wako kwa nyumba ni watatu na mmoja toni wako ndio wako hapo. Sema tu kweli. Mandizi ni ngapi? Na hao ni watoto wa jirani na watatu wajue mama nani anapanga mchoyo.
Mbili.
So utafanya nini?
Anza na wao.
Utaanza na
Na wao.
Francis anasema utaanza na wake. Utafanya nini? Mama mwerevu.
Utapea wao.
Wacha tusikie hivi bali. Good, tupigie bali makofi. Yes. Utapatia mtoto wa jirani ndizi mzima yake. Si ataona mama nani ni mpoa. Utapatia ndizi mzima, hata apatie mtoto wake. Si kakona mzima. Na kengine kupatie pia ndizi mzima. Alafu ambie naona sasa nani Tony hajapata, kila mtu apatie ndizi nusu. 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 Nani anakula kubwa? Mtoto yule wa anakujua, ataelewa, lakini baadaye atapata. Si ni kweli? Hiyo mfano nataka kwa yale maneno tunaongea. Mtoto yule alichaguliwa ni mtu wa mataifa ama mwana wa Israeli mwenye Mungu alishuka mpaka akazaliwa kwao? Si ni Israeli? Lakini sisi ndio tumepewa ndizi kwa yeah. Kama naweza tumia mfano huo ili hawa wengine wapate. Bwana asifiwe. Ndugu Francis alisema ataanza na wake. Hiyo utahuzunisha mtoto wako sana. Haya, 32. Aha. 32.
32. Maana Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi ili awarehemu wote.
Sasa hivi nataka muone, tulisema topic yetu ni kwamba wote wameingia katika uasi ili wapate rehema wao.
Wote.
Mungu amewafunga wote katika uasi ili awarehemu wote. Nikuuliza swali kama mlikuwa unanifuatilia.
Yes.
Amewafunga wote katika uasi ni kumaanisha ni wote. Jina wote linamaanisha aje? Vikundi mbili.
Mbili.
Kikundi cha kwanza kinaitwa wana wa, kingine ni mataifa.
Israeli, watu wa mataifa
Amewafunga wao, yaani katika uasi wote wakuwa wabaya.
wote.
Nao uasi wa wana wa Israeli ni gani? Uasi wa wana wa Israeli ni walichaguliwa ni gani? Uasi wao ni gani?
Fanya mioyo yao migumu.
Kufanya mioyo yao migumu. Very good. Hiyo nayo amefuata. Francis. Tupigie makofi. I love Francis. Hawezi kubali kuachwa nyuma. Mioyo yao ilikuwa migumu na kutoamini. Tatizo la wana Israeli ni mioyo yao kuwa migumu na kutoamini ama gana ya Mungu wao. Haya, hawa jamaa wengine uasi wao ni nini? Nimesema mara nyingi, uasi wa watu wa mataifa ni nini? Uasi wao ni uabudu wa sanamu.
Sanamu.
Yeah, ni watu wa kuabudu sanamu na hawaamini Mungu. So watu wote amewafanya wote waingie katika uasi ili wote, hakuna mtu atasema nimeamini Mungu juu ya kukua mzuri, ili watu wote wawe katika uhitaji wa kusema nataka Mungu tu anihurumie. Mwisraeli aseme nataka tu Mungu anihurumie, na mtu wa mataifa aseme nataka tu Mungu anihurumie. Yaani amewaweka wote wana wa Israeli na watu wa mataifa katika uasi ili wote wahitaji rehema.
Rehema.
Yes. Mtu asiwahi sema mimi si tuliokoka juu Mungu alituchagua. Sisi ni watu wa Israeli, ninyi ni watu wa mataifa, watu wa abudu sanamu. Ama huyu ambaye ni mtu wa mataifa aliyeitwa mzabibu mwitu aseme nyinyi mlikataa Mungu, sisi tukachaguliwa tukaingia. Mnaona hiyo hali? Yeah. Last week tulisoma usijivune bali uwe na hofu ya kunyenyekea. So 32 ikasema hivi, maana Mungu amewafunga wote pamoja katika uasi ili awarehemu wao. Ndio maandiko yatimie, Warumi 3:23, kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Unaona sasa bali inaingia Romans 3:23, kwa maana wote wametenda na kila mtu ametenda dhambi, kila mtu duniani, na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Yes.
Ndio hilo andiko litimie. Mungu alipanga wote waingie katika uasi ili awarehemu wote. Mstari wa 33.
33.
Sasa 33 ni summary ya yale mambo yote tumesoma na mpango wa Mungu jinsi ulivyo. Aha.
Jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu! Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani.
Yaani hiyo mambo yote tumesoma ni utajiri na hekima ya Mungu, vile alifanya mambo ili awaokoe watu wote, awaokoe watu wote.
Wote.
Okay. Yaani Mungu mipango zake ni za ajabu. Alijua tu hawa watu nitawaokoa tu, na njia ya kuwaokoa ni kutumia hekima hii. Hawa wakuwe waasi ndio hawa wakubali, alafu baadaye hawa watu wangu nitawadhihirishia mimi ni nani baadaye. 34.
34. Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake?
35.
Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena?
Mstari wa mwisho.
Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele.
Amina.
Amina.
Tupige Bwana Yesu makofi kwa kumaliza hiyo Romans 11. Bwana asifiwe. Kuna kitu umejifundisha kwa hiyo Romans 11? Si mambo mengi sana. Yeah. Ni huruma tulihurumiwa sisi watu wa mataifa. Yeah, tulihurumiwa sisi. Usijivune, somo limekuwa hivi, usijivune bali uwe mwenye hofu mbele ya Mungu. Usijivune. Usikuwe kama watu, mtu anakuwa mgeni wako, lakini umemkaribisha, ameinua mguu kwa sofa set na ni mgeni, ameinua mguu moja kwa sofa set na amekalia kiti ile mzee wako anakalia, angalia huyu mgeni amekalia na ameinua mguu. Hapo kwa hiyo nyumba na kwa kila mahali ako free. Hata wewe utashinda huyu mgeni ni wa aina gani? Si mgeni anafaa kutulia jamani. Huyu mgeni amekuja Ameingia na viatu hata hajatoa. Umepiga deki vizuri, ameingia na viatu yame, alafu anaingia mguu mmoja. Kwa hiyo na yeye ndiye amechukua remote sasa, anasema hebu nione kipindi kingine napenda pendanga hapa. Yeye ndiye anawa control kwa hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Hata ukiwa na msichana wa kazi na ndiye amenyang'anya mzee remote, amekunyang'anya. Ati kuna kipindi na si utaanza kusema haka kataenda haka. Tangu kakuje tupata maana ni kamesumbua, si ni kweli? Akui mgeni. Unajua mgeni lazima ukuwe mgeni. Ah, tena huyu mgeni anaongea sana. Mgeni anaongea sana. Hata mwenye nyumba amenyamaza. Huyu mgeni tangu akuje mastori hii ikiisha ameweka ingine. Na aendi, anasema anaenda na aendi. Tangu mwanzo kupika ugali asema na unajua masaa yangu ni mbaya na nataka kuenda na ugali inaendelea, aendi. Mboga zinakatwa na ujue masaa yangu masaa imeenda nitaenda, aendi. Na huyu utamwambia aenda. Ai, sema huyu mgeni kwa roho yako sema huyu mwadhani huyu aende, si kwa ubaya lakini hatimaye wewe mwenyewe ndio utamtafutia bedsheet zile. Amekuwa mtu wa kulala, kwa hiyo na hakuwa na mpango wa kulala, unamtafutia bedsheet zile atalala kwa kiti hapo. Na unajua kulala kwa kiti kwa hizi nyumba zetu hauna amani. Unapita hapo hauna furaha. Huyu mgeni, ukiwa mgeni ni lazima uwe na ile nidhamu, si ni kweli? Sasa sio sasa sisi tumeingia katika mahali tukustahili. Tunafaa tutembee katika hofu ya kujua Mungu alituhurumia. Tutembee na kama watumishi wa Mungu. Biblia ikasema tusiwe wenye kiburi bali wenye hofu ya kusema Bwana asante. Hii ni privilege sikustahili. Sisi watu wa mataifa tumekujua, tulikuwa hatutaki stori zako za wokovu. Tukubali kunyenyekea na tusidharau huyu mtoto wa nyumba ambao amekataa kusikia maadili ya mama yake, maana huyu tu bado ni mtoto wa hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Unajua hata kama mtoto jirani atatii, hataondoa truth kwamba mtoto wa nyumba bado yuko, ni mwenye hiyo nyumba. Yes. Bwana apewe sifa. So watoto wa Mungu tutembee katika kumpenda Mungu. Tuwe napenda roho ya unyenyekevu sana, vile maandiko yametuambia, acheni nia hii iliyokuwa ndani ya Kristo iwe ndani yenu pia. Wafilipi 2 mstari wa 5. Bwana apewe sifa. Yeah. Mungu atatutumia kama kanisa la Gosheni. Ninasema haya maneno ya conclusion, eh? Tumeshamaliza kusoma. Atatutumia sana wapenzi, vijana wangu Mungu atawatumia sana. Akina dada mko hapa, Mungu atawatumia, msijidharau, atawatumia. Atawatumia sana. Wazee tuko hapa wachache, Mungu atatutumia sana. Akishatutumia Bwana, tusijivune tu wanyenyekevu. Tabia moja Yesu alikuwa nayo, akishafanya muujiza na watu waanze kumsifu, alikuwa anajitenga nao, anaenda kando, anaenda kuomba. Hataki watu wamwambie yes, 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 you are our hero, you are our king. Wakati tu watu wanaanza kusifu Mungu, Bwana Yesu, kwa sababu amefanya kitu, alikuwa anaenda anawacha akiongea, maana hakudhamini heshima inayotokana na mwanadamu. Sisi Mungu atatutumia, mimi najua hapa atatutumia, na watu watatoka mbali watakuja hapa, na watakapokuja tuwe wanyenyekevu, tusiseme sisi ndio founder wa hii Gosheni, sisi ndio founder wa hii Gosheni, unatuambia nini wewe? Sisi ndio tunajua tulipata shida tukia. Sema sisi ni watumwa waaminifu. Bwana asifiwe. Watumwa waaminifu, tumefanya tu yale yanastahili sisi kuyafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Tumchangie Bwana Yesu makofi. So wiki inayokuja tutaanza topiki mpya, tutapata kubarikiwa sana. Kama kuna mtu ako na swali unaweza uliza. Dakika 5 nimeongezea.
Kuna mtu ako na swali linamsumbua kwa haya tuliyojifundisha? Anyone with a question, just ask. Okay. Next week tutaanza topic mpya, usikose, tutaanza topic mpya. Simameni tushukuru pamoja kwa jina.